Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama hapa Makkatul Mukarrama, na vile vile shirika letu la Madrasatu Ikhlas likishirikiana na ADAK chini ya usimamizi wa shekhe wetu mkuu ambaye ni Sheikh Abdul Hamid Yusuf. Kwa hiyo tumefika salama, tunataka kuulizeni hivyo kutokana na hii hali ambayo tulikuwa kidogo tuko katika safari, ilikuwa watu hatupatikani. Kwa hiyo kwako shekhe, kama kuna lolote la kuongea na ndugu zetu ili kuwatoa wasiwasi, inshallah unakaribishwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah, tumefika mara tena Makkatul Mukarrama. Kwa kweli ni furaha iliyoje, ni furaha kubwa sana, kwa sababu ni wito wa Allah tabaraka wa taala, kama jinsi alivyosema akamwambia Ibrahim, waadhin fi nnas bilhaji yatuka rijala, waite watu waje kwenye hija. Na umra ni ukhti alhaj, umra ni dada yake na hija, mdogo wake. Kwa hiyo vipi nitawaita mimi Ibrahim, itawafikia aje sauti watu ulimwenguni kote? Allah ndio ataifikisha watu kwa Uislamu. Kujaliwa kuja hapa sio kila mtu anakuja anajaliwa. Kila mtu kuna uwezo, una pasipoti. Watu wengi wana pasipoti ya kuweza kuja hapa, watu wengi wana pesa nyingi za kuja hapa, lakini watu wanaweza kula hewa Afrika na kwingineko, Australia, wanaenda kula hewa Europe, wengine wanaenda kula hewa Amerika na sehemu tofauti, kwa sababu hapa ni kwa yule ambaye Allah atamchagua. Kwa hiyo Allah ndio anaita watu wanaowapenda, kama jinsi Ibn Abbas alivyosema, Allah anampa dunia anayempenda na asiyempenda anampa vingi, lakini hii dini yake na uongofu na ibada anampa anayempenda tu. Kwa hiyo mcha Mungu ndio atazingatia hii sehemu kama ni sehemu tukufu. Alhamdulillah, safari haikosagi changamoto kama jinsi Mtume alivyosema swalla sallam, safari ni kipande cha adhabu, na ukipata ile adhabu kwenye mambo ya dini inakuwa ni kheri. Kwa hiyo kuja hapa ni ucha Mungu, inaingia katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, qul liibadi alladhina amanu taqu rabbakum, waambie waja wangu walioamini mcheni Mola wenu, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale ambao watafanya katika hii dunia wema ndio wacha Mungu. Kisha Allah akafanya sema ardhi yake ni pana, yani watu wasafiri. Kisha akafanya malizia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, wenye kusubiria ndio atawapa ujira wao bila hisabu, kwa sababu safari ya hapa wanaizingatia, wako pamoja nami wa msafara huyo. Ni safari imekuwa nzito, hasa safari yetu ilikuwa na changamoto nyingi kiasi fulani. Allah tulipe thawabu kwazo, na inaomba subira kwa kweli, kwa sababu unatoa pesa yako unakuja hapa hauoni malipo pale pale.
Amin.
Sio kama sehemu zingine utaenda utaona familia, utaenda utakula hewa, utaingia mahotelini kule, utalala vizuri, utakula, utaenjoy. Lakini hapa unakuja kuona nyumba ya Mungu, unazunguka, unachoka. Sio mambo mepesi, mambo yanaomba subira. Kwa hiyo ni jambo kila mtu ajitume katika kuitwa na Allah tabaraka taala. Allah tupe thawabu na tukinge na riya na tupe ikhlas. Wallahu a'lam wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad.